Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Hello. Poa sana.
Hapa ni Radio Maisha. Ongeza sauti kidogo tafadhali ndo tukupate vizuri. Ni Nzula na Guzman. Hello?
Hello.
Unatusikia?
Eh.
Tumeona umeingia kwenye SMS ukatutumia SMS ukasema ungependa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh.
Kwa sababu ya usalama wako na usalama wa mtu yote ambaye anahusika kwenye kisa chako, bana jina.
Na sawa.
Haya, tuambie mami.
Daddy.
Daddy, sorry.
Okay. Ni hivi. Sasa kuna madam
Yes.
Mwenye she was just a friend. So mimi by the time nilikuwa bado na chop, yeye aliniambia like, oh, once umemaliza shule kuna kitu nataka kukuambia.
Ati kuna nini ya kukwambia?
Kuna kitu atakuwa ananiambia.
Ukiwa shule umesema ukichop.
Eh,
Ukiwa shule huyu madam alikuwa wapi?
Yes, alikuwa nje tu, alikuwa outside hivyo. Ni mtu mwenye ameolewa in fact.
Ni mtu mzima.
Eh, kuna two kids but bado ni sio mzee vile tu.
Okay. Na hiyo ukichop, was it high school ama campus?
High school, high school.
So ulimaliza high school lini?
Last year.
How old are you now?
I'm 20.
You're 20 and this madam is how old?
I think 31, 32.
Very nice.
31, 32.
Very nice.
Yeah.
So akakwambia ukimaliza shule, I want to tell you something.
Yes.
Yeah. So me after hiyo, like tukisema term 3 hivyo last year.
Okay.
So madea akasema because like you are grown up now, tafuteni apartment you are rent so that mtakuwa mnaishi huko, but mtakuwa mnakuja kula home alafu mwende mkilala.
Huh?
So mi na bro tukatafuta hiyo place tuka rent, so tulikuwa tunalala huko. So huyu madamu akajua, "Ai, this time sahii huyu boy analala place fulani," alafu ye bwanake hayuko home, aishi naye bwanake yuko mtu anawezaenda outside the country for 3 months alafu ndo arudi.
Tuseme in short alikwambia utafute Airbnb, si ndio?
Hiyo mimi nimerent kwangu.
Okay, sawa.
Mzazi amenrentia hiyo place.
Oh, nimekuelewa.
Na hapa uko high school.
But the same apartment tu hivyo, mam tunaishi naye the same apartment but different rooms.
Okay, I get you now, eh?
Yeah. So ikaenda hivyo, huyu madamu akanipatia namba yake, tukawa tunaongeaongea video call nini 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 hizo mavitu hapo online kabisa.
Ngoja, unaenda mbio bro. Hapo kwenye ma video call, ilikuwa ni video call za kawaida ama video call zile zenye
Hey.
Ha?
So huo unajua bwanake hayuko, so sometimes utapata tu amemake video call na ni kama usiku, so mnaongeongea hizo mambo za usiku usiku, hizo maviewans nini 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 nini, anakuonyesha live.
Anaku video call anakuonyesha vitu live.
Eh.
Huyu mwanamke mlijuana wapi?
Si tulijuana tu ile tu like friends, tulipatana tu because tulikuwa tunaishi place hiyo moja, yani tuseme.
Mlikuwa mnaishi estate moja?
Eh, kabisa.
So mkawa ukiwa uko high school form 4,
Eh.
anaku video call.
Ah.
Eh, ana video call. So kama nimeenda shule hizo vitu hakuna, lakini nikifunga tu nikifika, si anajua boy amekuja hivyo, tunaongea nini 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 nini.
Na kuna manja.
Alikuwa anakutumia pesa?
Eh, alikuwa ananitumia.
Kama pesa ngapi hivi?
Like 2K, 2 3K hivyo.
Per day ama randomly anakutumia tu?
Ah, si tuseme kama niko shule hivyo anaweza anajua like ni weekend, so anaweza mimi nilikuwa niko na namba yake, so sometimes ananiambia ukifika shule usibaki hivyo.
Anakutumia pocket money.
Eh, pocket money hivyo.
Na at this point wakati uko form 4 mkiwa mnatumiana ma view ones, mlikuwa mmekuwa intimate?
No, bado ilikuwa bado.
Okay, so umemaliza shule, eh?
So after nimemaliza shule, akaniambia, okay, mimi nilikuwa nataka like tuanze kudate yani.
So this year?
Yeah.
So what was the outcome? Mlianza kudate?
So mimi nikamwambia, ah, but like you are married, uko na kid hivyo, lakini akaniambia, but mimi si mzee yani, si so unaangalia mpaka mimi mwenyewe outfit ukiniangalia bado si unaweza nibeba.
Ndio, eh.
So mimi ni ile tu nikamwambia, saa hii kitu itafanyaje juu mimi sijawahi like someone's wife, mimi sijawahi date. Kaniambia lakini mimi nihurumie juu bwanangu hayuko, so like I'm starving.
Alikwambia nini?
Alikwambia nini? Ati nihurumie?
Nimhurumie juu hadi bwanake hayuko. So, yeye kana kwamba
Umhurumie kwa sababu gani? Kwamba yani utakuwa unampunish, yani umhurumie kwa nini yani?
Yani like yani ile ya kuwa of course yeye anataka ni date, so mimi nilikuwa like nakataa to some extent, but yeye akaniambia usikuwe na shida, so just accept, hivyo.
So in short you accepted.
So I accepted.
And you started sleeping with a married woman.
Thank you.
Yeah.
God bless you, sir.
So hiyo first time mimi nilikuwa sijui, so akaniambia like acha niende kazi, but nikirudi nitakwambia kitu. So akaenda kazi kitu kama saa 7 hivi, so akakuja akanibipa Mchana.
Saa 7 mchana usiku?
So akaniambia like today na plan sitalala kwa nyumba na watoi wako au watoi amewapeleka boarding school.
Very nice.
So akaniambia kuna like anataka akapin location hapo, akasema niko kwa Airbnb, so like for 2 days, ilikuwa Friday, so akaniambia njoo Friday mpaka Jumapili na jioni, so mi ndo turudi. So mimi nikaangalia, nikasema sawa. So nilikuwa kule tumerentishwa mi na bro, mi nikamweleza bro, akaniambia basi sawa, mi nikiulizwa tu nitacheza hivyo chini ya maji.
Ukampiga exile bro.
So nikaenda. So mi nikaenda hapo kwa Airbnb, tukalala hapo for 2 days hivyo. So hiyo ndo ilikuwa first.
Ngoja nikuulize bro, kidogo tu nikuregesha hapa nyuma. Ulipoingia tu kwenye Airbnb alikuwa amevaa nini?
Alikuwa amevaa palazzo.
Jesus is Lord.
So in short, kwa hizi siku 2 mlifanya shughuli.
Very nice.
Eh.
Ulimservice mama?
Niliservice mimi ile like at first nilikuwa shy, but like nikasema okay. So hivyo, so hiyo first night nilicheza tu like nilikuwa tu yani kana kwamba naona hey, hii ni maajabu, but hiyo na morning, hiyo daytime, so ikaamua acha tu nifate kucheza chenye itatokea ndo hivyo.
So bro, to get this right, Friday, Saturday, Sunday.
Hiyo Sunday na asubuhi, so mi nilitoka nikaaga nikamwambia like Sunday na asubuhi itabidi niende home juu Lazima mama tuende kwake, tuende church za family.
Ukaenda church?
So nikamweleza hivyo, akasema hakuna shida.
Sasa hebu nikuulize, kufikia sasa you still seeing this married woman?
Yeah, yuko.
Sasa kile ambacho kimekuleta ndani ya Sizikwi Nayo ni kitu gani?
Mimi like personal niliaddress bro, akaniambia like, hey, huyu mtu juu venye kunaenda we niuangalie, but sometimes like maybe naweza kuwa on my call, maybe naongelesha Jeff wangu na ye of course mi nilimwambia si wewe nimeolewa na uko na bwana, of course mimi pia niko na dem.
Oh, uko na dem.
Very nice.
So mi niko na dem, akasema mimi pia sina shida, so date, but mi nikikutaka nitakuwa nakutafuta. So sometimes like kuna kuwa na wrangles, anasema mi nimesubiri, like maybe usiku mi naweza kuwa sijui kama huyu mtu atapiga, so maybe nimecall Jeff wangu, huyo atalaumu sasa kuniambia like, hey, nimesubiri call for almost 2 hours unaongea, mpaka nikikata hivi ndo nione mtu fulani amenitafuta. So nikimpigia anasema nimekutafuta kitambo, ulikuwa unaongea na nani? So hivyo hizo wrangles.
Sasa kwa sababu ya kuokoa muda, we want to know umekuja ndani ya Sizikwi Nayo usaidike vipi?
Mi nilikuwa tu nafikiria kama naweza saidika yani yani ile ya kuwa kama
Kama uendelee ama usiendelee.
Ah, hiyo ya kuendelea ama siendelee iko pia, it's one of the views yenye nataka kujua.
But ile ya kuwa like, yani nifanyeje, yani hiyo, yani sielewi kama nifanyeje sasa.
Okay, sawa bro. Umefika mahali salama ji.
Sasa simuelewi, haelewi nini?
Let me just say this. Bro, haya maisha yako.
Haelewi nini?
Ngoja Nzula nimwambie ndugu yangu. Haya maisha yako nayataka mimi. Nayataka sana. Mwana mama anakupatia pesa. Mwana mama anakwambia oya champion, tafuta nyumba, ukipata tulia, mimi nakuja uniservice tu ndugu yangu. Lakini I'll be lying to you nikikwambia kwamba mke wa mtu ni sumu. Sasa hapo itabidi umetread carefully. But
0719 01 27 00.
I so envy you, my brother. May envy you. Jesus Christ.
Radio Maisha, hello.